Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu sana ili uweze kupata mengi zaidi ambayo yanahusu sanaa. Mimi naitwa Fadhili Komba, stick around with Uhondo TV for more information. Sasa miongoni mwa headlines ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni mojawapo ambayo inamuhusu msanii wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Leo ametusogezea miongoni mwa nyimbo ambazo zimefanya vizuri kupitia YouTube channel yake. Yope Remix ni nyimbo ambayo ameifanya Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz ambayo sasa hivi ina viewers milioni 70. Lakini ya pili ni ya Nana, nyimbo ambayo aliifanya Diamond Platnumz pamoja na Mr Flavour ambayo nyimbo hii imefikisha viewers milioni 60. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekamia katika game ya Bongo Flava, na Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha vizuri kabisa Tanzania. Nyimbo ya tatu ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti ni Inama ambayo amemshirikisha Fally Ipupa. Nyimbo hii ina viewers milioni 50, milioni 50 viewers katika YouTube channel yake ya Diamond Platnumz. Hizi ni posti ambazo Diamond Platnumz ameweza kuziposti kwa siku hii ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunakumbuka Machi 8 kila mwaka ni siku ya wanawake duniani, na Diamond Platnumz aliweza kushare upendo kwa wale ambao waliwaona yeye ni masuper woman wake. Aliambatanisha picha mbalimbali ikimuonesha mamake Mama Dangote, kuna Queen Darleen ambaye ni dada yake kabisa na Diamond Platnumz, kuna Zari the Boss Lady, kuna Hamisa Mobetto, kuna Wema Sepetu, kuna Tanasha Donna na picha nyingine ni ya mtoto wake Princess Tiffah. Hasa katika picha hizo zote Diamond Platnumz aliweza kuweka caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Happy International Women's Day ya leo na dedicate kwa hawa superwoman wangu. Diamond Platnumz akaendelea akasema, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu, wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine mbaya, lakini mwisho wa siku yote ilikuwa ni safari yangu niliyoandikiwa duniani ili inifanye kuwa mimi niitwe Diamond Platnumz leo. Kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake, jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya, ni iliandikwa na Mwenyezi Mungu ili ikufikishie ulipo. Mchango wa hawa ni mkubwa na ndio maana upendo na thamani yangu kwao itabaki milele moyoni. Diamond Platnumz akamaliza akasema, hawa ndio superwoman wangu, akaweka emoji ya kufunga mikono. Happy International Women's Day to all the superwoman in the world. Akamaliza akasema superwoman. Baada ya posti hiyo ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Esma Platnumz akasema ho, unanifanya nilie. Mama Dangote akasema Princess Tiffah wangu mimi, akaweka emoji ya kulia, huku Queen Darleen akasema I love you bro. Wema Sepetu naye alikuja akacomment akasema always have a special place in my heart and you know it. Akamalizia akaweka emoji ya love pale. Hizo ni miongoni mwa comment ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzipata kupitia posti hiyo ambayo aliiposti siku ya wanawake duniani. Kitu cha msingi ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.